Hivi Kiredio kweli ana hali? Umemtafuta kweli? Alafu unamwitaga Maisani naye yule.
Eh,
Vipi?
ajambo, ajambo, yuko salama, buheri tena.
Yupo salama? Yupo buheri?
Nasikia naye anaapa, anasema siwezi kurudiana na Kiredio. Vi naye anaapa siwezi kurudiana na Kiredio.
We.
Tawatafuta watuambie kwa nini.
Kweli? Sasa hii nilisikiliza ili sio ugomvi, lakini nataka nipate uhakika kutoka kwako.
Mm. Mm.
Nani sababu?
Ah, wamechokana tu, wamechokana kwa sababu ukimwangalia Kiredio na pointi zake kwamba mwanamke hamsikilizi. Jamani wanawake sikilizeni wanaume zenu, japo simlaumu Vi, lakini ukimwangalia simlaumu kwa sababu siishi nao, sijui ukweli zaidi na zaidi, ila kuna namna naona sio vizuri kutoka mara nyingi, alafu Vi unajua ni brand, sio sana lakini anaanza kuwa brand.
Kwa nini umlaumu vipi? Sasa hivi
Kwa hiyo kuna vitu vingine vya kupunguza.
mtoto umemlea mwenyewe.
Sanamu umelichonga mwenyewe, kwa nini likutishe? Na ndio na kile na kumradhi, na Vi naye pia na sababu zake, anakwambia Kiredio ametembea na wote wale aliokuwa anaigiza nao kwenye Valentine wherever.
Unanuna. Du. Sasa lakini Kiredio nilivyosikia sasa pembeni na mimi Kiredio anaposema kwamba yule alianza kutoka na s2kizzy
Bwana tuona. Ndio. Ndio. Ah, s2kizzy sio.
na simu na s2kizzy kutumia na message.
s2kizzy. Salala, mdogo wangu yule. Maisani s2kizzy nisamee. s2kizzy ana wake.
Anawake. Anawake.
Unamjua Nifa?
Nifa ndio s2kizzy sasa.
Ah, unamjua Nifa? Nifa Cosmetics.
Namjua.
Nifa.
Namjua.
Huyu Nifa huyu anayechezaga muziki.
Huyu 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 huyu.
Mwenye maduka Sinza na Dodoma.
Huyu huyu.
Unamjua V?
Vidola.
Kuna dada mwingine naye juzi kati hapa alienda wapi Katoro huko.
Ni wake.
Sijui.
Na yule baba ndio maana siku hizi anapiga jimu anenepe nenepe.
Mimi kwa kijana kama s2kizzy kufanya ambacho anaamua kufanya, mimi sioni kama ni hatari. Nadhani ni ujana. Anajaribu kuangalia nitaishi na nani.
Kati ya hawa.
Mimi namuomba tu sasa asirukeruke sana. Nampenda sana s2kizzy, producer namba 1 hapa nchini Tanzania. Asirukeruke sana. Chagua moja s2kizzy, tulia naye baba.
Tulia naye. Kama V potelea mbali, kama Nifa potelea mbali, kama dada wa Katoro
Tulia naye. Tulia naye. Vi na faili lake kubwa sana. s2kizzy Vi hamwezi.
mwezi.
Hamwezi.
Sasa ugomvi wa Diamond na s2kizzy ni V ama malipo?
Nilishamaliza ile.
Kwetu huko sio hujamaliza.
Yote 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 ni malipo na pesa. Of course na kazi pia, lakini mimi katika vitu ambazo sipendi sana kushadadia ni watu kugombana. Mara zote naombaga kwa Mwenyezi Mungu afanyie wepesi, warudishe urafiki wao.
Urafiki wao.
Wametoka mbali sana.
Mama mkwe wa Zuchu sasa hivi amani ipo imetawala.
Hai tawale wapi? Nani kasema?
Mm.
Pale hamna amani.
Kweli.
Pale ni kuwaombea. Unajua ukizungumzia wazazi wetu wanakuwa wametoka mbali sana na sisi. Inatokea tu la kutokea, mwanamke anakuja anakuwa yeye ndo mama, anakuwa yeye ndo mpanga mji, anakuwa yeye, inakuwa mtihani. Inawezekana hayo yote Zuchu siku hizi amepunguza, lakini zamani alikuwa hivyo. Kwa yeye ndo kontawa, yeye ndo akunyoshia watu vidole.
Anataka unamba kwenye nyumba.
Wallahi naamini inawezekana kwamba hiyo tabia alikuwa nayo zamani. Kwa sababu zamani mama yetu kipenzi Mama Dangote na msanii wetu kipenzi Zuchu walikuwa marafiki mpaka kulala, kuvaliana nguo.
Sana.
Ile nguo hii nimeipenda naiomba. Sana wameishi sana. Na kuna wakati unaambiwa yes, kuna wakati kunaambiwa Mama Dangote alikuwa anamtuma Zuchu, nenda kumwambia Nasibu tuna shida ya hela.
Sana. Kabla ya ndoa lakini hapo.
Zuchu anaenda anarudi na liburungutu.
Za hela.
Mama akasema tulia kwanza mtoto, mimi nje chuma chuma cha chuma, tulia.
Unakuja spidi.
Lakini ukiangalia vizuri Ni mtihani kwa sababu hatujui nini ambacho haswa kimemkasirisha Mama Dangote.
Kabisa.
Hatujui Nasibu akiwa anaenda kwa Mama Dangote, kwa mama yake, anamuelezea madhila gani aliyofanyiwa na Zuchu. Yule mama ni mtu mzima jamani, atoke huko alikotoka amnunie Zuchu, asitununie sisi wa Mbeya.
Bila sababu.
Na kuna baadhi ya watu wanafika mbali wanasema kwamba inawezekana kabisa Nasibu akawa kuna maneno aliyapeleka mazito, yule mama kashindwa kujirudi.
Kwa mama yake.
Jamani, damu nzito kuliko maji. Inasemekana hicho ndio ambacho kinaisumbua ile familia.
Ile familia. Kwa hiyo pale atakaa ataondoka.
Nani?
Unavyoona yani Zuchu.
Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi.
Macho yako unaona mbali.
Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi.
Mtu uzima dawa.
Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi. Zuchu ni binti mzuri sana. Kuna namna, yani ni binti mzuri sana. Nasibu siku hizi anakaa peke yake, mama yake anaishi kwake Madale.
Karudi Madale.
Akitaka labda kuja kutembea na nini ndo anaenda kwa Nasibu. Kipindi cha Nasibu anahangaika na Zuchu hospitali ndo mama yake akaenda pale Mbezi. Swali ni moja, je, kama Zuchu angekuwa anahitajika si angeitwa pale Mbezi? Mbona hajaitwa? Kwa sababu sasa hivi hata Mbezi mama Nasibu hakai. Mama Nasibu ameolewa, ni mke wa mtu, mama yetu anaishi kwake, na aliyemuoa Ankochelo ana majumba vipi?
We kweli?
Ana mabiashara vipi? Anaishi huko Ulaya.
Kumbe anaishi Ulaya yule.
Mwenyewe mantashau anachagua wakubwa wenzie. Yule mama mbali ya yote anajiheshimu. Habari ndiyo hiyo. Kama angekuwa mnisamee jamani, na mimi pia ni timu Zuchu. Haya mambo ni magumu nayaongea tu ili kujiambia ukweli na mimi. Angekuwa anahitajika, sio kwa ubaya na wala kuzaa hajakosea, lakini Zuchu angekuwa anahitajika, angekuwa anaitwa Mbezi.
Angeenda.
Kama ambavyo aliamua bila ruksa ya mamake mzazi, akamwambia njoo Zura, twende na mtoto wetu Sanura au Sandra, wakaenda Mbezi bila kumwambia mama yake Nasibu.
Mama yake kumbe alikuwa hajui kabisa.
Alikuwa hajui, kafanyiwa surprise. Sasa kwani siku zingine anashindwa kumuita? Mbona amuiti?
Kumbe.
Wanaume wajanja sana hawa. Nasibu bado safari yake ndefu ndefu sana.
Ndefu. Kuna wengi sana nyinyi.
Walizaki na Zari, wakazaki na Tanasha.
Lakini wanasemaga yeye wote ndio wamezaa, lakini ndo kapata ndoa.
Kazaa kwenye ndoa. Ni kweli Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, lakini ndoa ina vitendo vyake mama, ina mienendo yake mama, ina sharti lake mama. Haiwezekani mume hajaoa mwanamke mwingine anakaa kwake peke yake anafanya mambo yake, mke ndo kaolewa tena anakaa kwake peke yake anafanya mambo yake.
Peke yake.
Sasa hivi Zuhura analea, angetakiwa awe na mwenza wake.
Unavyoona kabisa tunatoleka ile neno wazazi, mzazi mwenza tu tulee.
Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi. Kiukweli mimi kama mzazi, kuna wakati najiona shabiki, lakini kuna wakati najiona mzazi, kuna wakati najiona mpenzi mtazamaji, lakini kuna wakati narudi kwenye professional yangu ya utangazaji. Watu lazima waambiwe ukweli, na nipo hapa kuwaambia ukweli watu ya kwamba huu ni mtihani, tena mtihani mzito.
Inauma
Tabia za wanaume wengi wa Kiafrika, kaka zetu ndo mlivyo, usishangae hapa.
we.
Lakini unapoamua kuoa, mchukue binti wa watu. Zuhura Othman Sudi, mimi nimemuoa, mchukue, kaa naye Nasibu, kaa na mtoto wa watu. Humtaki basi mruhusu mapema afanye mambo yake, lakini sio hapa unamzuia, hapa unamtosa, pale unafanya mambo yako.
Aondoke zake.
Jumba kubwa lile baba, jumba pale Mbezi, kuna juu mama, kuna chini mama, kuna viambata mama, kuna nje mama, kuna garden mama, kuna mpaka jumba la walinzi mama, kuna mgeti mwi mama.
Do.
Kweli ndio Zuchu hatoshi mle ndani?
Mwenye meweke mbamba
Kweli hatoshi mle ndani?
anatosha, anatosha kabisa.
Bongo Trendy TV.